Naam, bila shaka ni matumaini yangu kuwa umekuwa na Jumapili njema. Mimi ni Victor Kayanda. Karibu katika taarifa zetu za Undugu. Tumekuandalia mengi, lakini kama ilivyo ada, tuanze na vidokezo.
Siwezi kamwe kuacha kumtolea Mungu sadaka. Rais Ruto atetea misaada yake kanisani.
We understand the word of God enough to know that it is more blessed to give than to receive. And that is what we are going to do. So
Mashirika ya kijamii yashinikiza maelezo kuhusu mikataba ya Adani kuwekwa wazi kwa Wakenya.
We call for the stepping aside of all senior state and public officials who are involved in the contracting and defending of the Adani deals immediately, if they have a conscience that cares about the national interest of Kenyans.
Viongozi kutoka ukanda wa Magharibi wakashifu uongozi wa Rais Ruto kwa kuhujumu ugatuzi.
Governments are only getting how much? 15%. The national government has taken 85%. Then what do you want them to do? Then you tell me I need to come here and clap for the president. Tell him kura zinakuja miaka 2 sasa.
Na jamii kutoka kaskazini mashariki zasisitiza umuhimu wa amani na umoja huku zikisherekea utamaduni wao.
Mambo ya ukabila tumalize na tuweze kufanya kazi pamoja, na ndiyo sababu siku ya leo sisi wote watu wa Northern Kenya, watu wa Marsabit, watu wa makabila mbalimbali tumejaza hapa.
Rais wetu.
Naam, siko peke yangu, niko naye Priscilla Mwangi katika lugha ya alama. Kumbuka taarifa hizi pia unazipokea katika mtandao wetu wa Facebook ambapo tunapatikana kama @UnduguTV, na pia nakupa fursa uweze kulonga nami kwa kutuma ujumbe mfupi, nambari ya simu ikiwa ni 0782705705, nami nitakuwa nayasoma kadri muda unavyosonga. Rais William Ruto amesisitiza kuwa ataendelea kutoa msaada kanisani licha ya kupokea pingamizi kutoka kwa baadhi ya viongozi wa makanisa, akibaini kuwa yeye humtolea Mwenyezi Mungu ili kupata baraka na wala si kuwashawishi baadhi ya viongozi wa makanisa. Rais Ruto amewaonya wote wanaoendesha siasa za mwaka wa 2027 kuwa huu ni wakati wa kuhudumia Wakenya. Rais amezungumza haya katika ibada ya Jumapili iliyoandaliwa katika shule ya msingi ya Kipsitet, kaunti ya Kericho.
Huku mvutano kati ya Rais William Ruto na viongozi wa makanisa hasa kuhusu kutoa sadaka kanisani unapoendelea kushuhudiwa, tukio la hivi punde likiwa pale kanisa la Katoliki la Soweto lilitangaza kurejesha msaada wa Rais Ruto. Akizungumza kwenye ibada iliyoandaliwa katika shule ya msingi ya Kipsitet, kaunti ya Kericho, Rais Ruto ameonekana kuwajibu viongozi hawa na kusema kamwe hatasita kutoa sadaka kanisani, akibaini kuwa yeye anatoa ili apate baraka za Mungu.
We understand the word of God enough to know that it is more blessed to give than to receive. And that is what we are going to do. So msikuwe na wasiwasi, tutajenga makanisa yetu. God gave as an example. We are going to give in keeping so that the word of God can reach others who have not known God. And we are going to serve God through our giving. So we have absolutely no apologies to make as we give to God, because God gave first.
Rais akiwataka viongozi kuacha siasa za chuki zinazowagawanya Wakenya na kufanya kazi kwa pamoja, na kuonya wote wanaoendeleza siasa za uchaguzi ujao, akisema bado ni mapema.
Nauliza viongozi wote, viongozi wa siasa, viongozi wa biashara, viongozi wa kanisa, jameni, tuungane. Hakuna haja ya ugomvi, hakuna haja ya mashindano. Sisi wote tukiwa viongozi, tupange vile tunaweza kupeleka Kenya mbele kwa pamoja. Ugomvi haina maana, mashindano haina maana. Sisi wote we have one country to serve.
Rais akibaini kuwa hizi zote ni kelele na hazitamzuia kutekeleza ajenda yake kwa Kenya.
Kelele ni kawaida, ni kama kanisani. Ukiwa kanisani kwaya ikiimba iko shida? Si ni part of the service, tunaendelea na kusongesha mbele. Wengine wanaongea in tongues pande hiyo, wengine wanaongea maneno mengine pande hiyo, lakini service inasonga mbele, ama namna gani? So hivi ndivyo unajua, kama ningechagua barabara ya rahisi hakungekuwa na hii makelele. Kama ningechagua barabara ile ya kukaa tu hapo.
Vilevile rais amewashinikiza Wakenya kujiandikisha kwa bima ya afya SHA na kupuuza tetesi zinazoendelezwa katika mitandao kuwa bima hii ina matatizo.
Kila Mkenya apate nafasi ya kupata afya na asinyimwe kwa sababu hana uwezo. Ndio tumesema hatua ya kwanza, na nataka mnisikize kwa sababu nazungumza na nyinyi na Wakenya wote. Hatua ya kwanza kwa mambo ya afya ni wewe ujisajili.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Naye naibu rais Profesa Kithure Kindiki amewataka viongozi kusitisha siasa za mwaka wa 2027 zinazoleta migawanyiko nchini na kutekeleza jukumu lao la ujenzi wa taifa. Kindiki ambaye amezungumza alipohudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la AIC eneo la Laisamis, kaunti ya Marsabit. Vilevile amesema kuwa serikali itaendelea kusambaza maafisa wa usalama waliopokea mafunzo maalum kukabiliana na makundi ya kigaidi katika maeneo ya mipakani nchini.
Naibu wake Profesa Kithure Kindiki alijiunga na waumini wa kanisa la AIC Korir, eneo bunge la Laisamis, kaunti ya Marsabit. Akizungumza katika ibada hiyo, Kindiki amewataka viongozi na Wakenya kujitenga na siasa za kikabila ambazo anasema zinazidi kuwagawanya Wakenya kila kuchao na badala yake kusaidia serikali katika ujenzi wa taifa.
Haijengwi kwa maneno matupu, nchi haijengwi kwa siasa ya bure, siasa ya kugawanyisha watu. Nchi haijengwi kwa maneno ya kuleta mizozo katika taifa. Nchi hujengwa kwa kukuza uwiano. Hakuna sababu ya mtu yeyote kufikiria kwa sababu amezaliwa mahali fulani ati yeye hawezi kupata nafasi katika ujenzi wa taifa kwa sababu ya mahali ametoka.
Akizungumzia kuhusu swala la viongozi kuwa wachochezi, amekashifu vitendo hivyo akisema kiongozi yeyote anayeendeleza siasa na masuala ya uchochezi hapaswi kupata nafasi yoyote ya kuwahudumia Wakenya.
Tusikosoane na njia ya kuharibiana heshima, na njia ya kuleta uchochezi. Any leader who is inciting any section of the society is not worth that title of leadership.
Let us stop being proud. Hii pride itaua sisi. Tuwe watu wa kujipenda, maana Kenya Mungu alitupatia sisi wote.
Kuhusu swala la usalama katika kaunti hiyo ya Marsabit, naibu rais amewapongeza maafisa wa polisi katika kaunti kwa kudumisha amani na kuimarisha hali ya usalama, huku akiahidi kushughulikia swala la kuongeza maafisa wa polisi wa kudumisha usalama katika maeneo tofauti kwenye kaunti hiyo.
Mimi hata nikiwa naibu wa rais nitaendelea, nikiwa msaidizi wa rais nitaendelea kushirikiana na waziri mpya wa usalama ili sisi zote tuhakikishe tumedhibiti hali ya usalama katika sehemu hii yetu ya Marsabit.
Naibu rais pia ameahidi kuhakikisha wenyeji wa kaunti ya Marsabit wanapata miradi ya maendeleo kama vile maji na stima manyumbani mwao, kwani wenyeji wa kaunti hiyo wamekosa maji na umeme kwa muda mrefu.
Nataka niseme hapa Marsabit ni nchi kubwa sana. It's the largest county in Kenya by size. Na iko na rasilimali mingi. Iko wind power, iko mineral wealth, iko livestock wealth. It's a rich county.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amesema kuwa atakuwa anatangaza mwelekeo wake wa kisiasa mapema mwakani, hali hii ikiashiria mipango ya kubuni chama ambacho atatumia kuunda muungano wa kisiasa ambao utakuwa unalenga kumwondoa Rais William Ruto mamlakani ifikapo mwaka wa 2027. Gachagua ambaye amezungumza katika ibada ya Jumapili kwenye kanisa la AIPCA eneo la Kigumo, kaunti ya Murang'a, aidha amemsuta Rais William Ruto kwa kile alichosema ni mazoea ya kuwahadaa Wakenya.
Ona Samson enjwo njuĩrĩ nĩ Delila.
I have more peace of mind than those in government. I have more peace. Si mimi nimekuja hapa nimekubalika. That is the joy of a leader. Sasa wewe ukiwa kwa kiti, ukitumana condolences watu wanasema isisomwe. Sasa uko kwa kiti ndio, lakini raia wanakataa. Let us listen to the people. I ask the president, his deputy, and the rest of those in government, let us listen to the people. But what is worrisome is that the same thing the president is doing is what he was crying about during the last term of Uhuru Kenyatta. Vile tu anafukuza watu, ndio walikuwa wanafukuzwa. Ile tu maneno alikuwa analia ndio anafanya. Hakuna haja. Sasa hata ukifukuza hii viongozi hawa na hii wananchi utafanyia nini? Huwezi impeach hii wananchi. Huwezi watoa kwa viti, hata hawana viti, hawana hata chakula. The culture of lies in our government has permeated the entire government. Leaders, everybody ni mtu ya uongo. Ati pale Embu walikuwa wanasema ati mimi ndio nilete hiyo watu. Mimi hata walininyima kiti pale kwa jukwaa, nikaenda kukaa na raia. Nikitajwa hema karibu inapasuka. Anasema ati nimeleta hiyo watu. Sasa you know, people, leaders wanamdanganya rais. Na mimi unajua nilikuwa namwambia ukweli na ndio walikuwa hanitaki. Nikamwambia ground imeanza kuharibika, watu wanalalamika mambo ya kodi, watu wamelalamika juu ya hii, makanisa yanaingiliwa, tulidanganya kanisa, tumetoa hii uongo, watu ya housing, mambo ya housing watu hawataki.
Viongozi wa upinzani wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka wameendelea kumkashifu ama kukashifu serikali ya Rais William Ruto kutokana na hatua ya kutositisha mkataba wa kampuni ya Adani katika mpango mpya wa afya SHA. Viongozi hao wakizungumza katika kanisa la JTM mtaa wa Embakasi, kaunti ya Nairobi, vilevile wameikashifu serikali kwa ongezeko la visa vya utekaji nyara nchini.
I pray and I am able to see at the current trend, all these current members of parliament constituting as they do the 13th parliament, 95%, not less than 95% ya hawa wajiandae kwenda nyumbani because they have let down the country. Mimi na wenzangu wengine tulienda kwa mahakama kusema uwanja wetu wa ndege hauwezi kunyakuliwa ovyo ovyo, kiajabu ajabu, na hali tunajua hewa ya nchi ikimilikiwa na wageni, hata usalama wa nchi huwa hatarini. So you cannot compromise a national security installation. Gen Z hapa walifanya maajabu and they become a case study. And that is why they are still being followed. Wanawindwa kama swara. Watoto wetu kuwindwa, ukiwa na simu inafuatiliwa, unashikwa, unapotea, haujulikani umeenda wapi. Kwa hivyo ndio nasema hii serikali iliyoko mamlakani sasa hivi tunaambia wazi bila kusita kwamba we must be a country under the rule of law. It cannot be anything else. Tunajua bunge yenyewe imetekwa nyara, hiyo tunajua wazi. Tulikuwa tunaomba at least mahakama wajitahidi angalau.
Because that is the last line of defense.
Na taarifa hiyo inayofungamana na viongozi wa muungano wa upinzani ndio inanipa fursa ya kuchukua pumziko fupi, japo nakusihi usiondoke kwa kuwa bado yapo mengi tu ambayo tutakuwa tunayaangazia tukirejea baada ya muda usiokuwa mrefu.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha asilimia 30 na asilimia 70 tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Karibu tena mtazamaji. Mashirika ya kijamii chini ya mwavuli wa Okoa Uchumi yanataka maelezo kuhusu mikataba ya Adani yaliyofutiliwa mbali kuwekwa wazi kwa umma. Kundi hilo pia linashinikiza kujiondoa kwa waliohusika katika kusaidia na kutetea mikataba hiyo ya Adani, wakisema bunge la kitaifa linafaa kuanzisha mchakato maalum wa kuondoa afisini, la sivyo Rais William Ruto awapige kalamu maafisa hao.
We call for the stepping aside of all senior state and public officials who are involved in the contracting and defending of the Adani deals immediately, if they have a conscience that cares about the national interest of Kenyans. If they do not resign, we call on the president, like he did in June, July, to dismiss those who hold executive offices and powers. And again, if this does not happen, for Parliament to commence impeachment proceedings against especially cabinet secretaries who steered the process of contracting the Adani deals in the face of massive information and concerns by the people of Kenya against them.
The company under question is actually on international investigation on bribery. We cannot rule it out. And therefore, there is a reason why the president called for the cancellation. That reason need to be made public because The government of the day has said that the public-private partnership is the model that it is going to be pursuing. Do we know what's happening in all these other public-private partnerships that are ongoing? And there have been several of them. So that is the context in which we are saying we would like this. If the investigation finds there was no commitment made and there was no loss to the people of Kenya, so be it.
Nao viongozi kutoka eneo la magharibi mwa Kenya wamekosoa serikali ya Rais William Ruto kuhusu walichokitaja kama kuhujumu ugatuzi nchini, wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa pamoja na mwenzake wa kaunti ya Vihiga Wilberforce Ottichilo. Wamelalamikia kucheleweshwa kwa fedha za mgao wa kaunti, jambo ambalo wanasema linaathiri huduma katika kaunti mbalimbali nchini.
Devolution is indeed under threat. Na wale ambao tunategemea sana ni masenators wetu. We have a few officers and offices, constitutional offices, who are frustrating devolution. And I want to call out one office, the controller of budget. Sisi kama governors, we don't have to beg the controller of budget to do your work.
So Senate, please save devolution. It is only Senate who are going to save devolution. And devolution, if we lose devolution in this country, we will go back where we were.
The county governments are only getting how much? 15%. The national government has taken 85%. Then what do you want them to do? Then you tell me I need to come here and clap for the president. Tell him, kura zinakuja miaka 2 sasa.
From where I sit, if we get a law, if we get an opportunity, we shall be defending the county governments, including asking the national government to remit money.
Naye katibu mkuu wa Wizara ya Afya Mary Muthoni amesema licha ya changamoto zinazoendelea kushuhudiwa katika bima mpya ya afya SHA, serikali imeweka jitihada za kukabiliana na changamoto hizo ili kuboresha bima hiyo na kuwafanya Wakenya kunufaika. Katibu Muthoni amewataka Wakenya wanapoendelea kujisajili kuangazia pia kuwasajili jamaa zao ili wasiwachwe nyuma katika mpango huo. Vilevile ameyataka makanisa kuwa wajumbe maalum wa kushinikiza Wakenya kujiandikisha na bima mpya ya SHA.
Na sitaki kusema ya kwamba ati hakuna shida tumepata. Hii ni kama ile mradi yako unaanza. Unaanza shop hapa Kawangware. Unakuta umeanza, umeweka nguo, saa zingine moto imekupata, ile nguo zimechomeka. Ama unakuta wateja hawajakuja, unaenda at a loss. Ama unaanza mradi wa kuku. Asubuhi unakuta kuku moja imeanguka, ingine imekufa saa 10. Pia sisi kama serikali tunasema ndio, kunaweza kukakuwa kuna changamoto iko, lakini sio kusema tumelala tu bila kutatua zile changamoto ziko kwa system. Unakuta saa zingine umeshindwa labda kuupload dependents wenye unafaa wakuwe wako pale kwa SHA. Saa zingine umeenda ile hospitali yenye sio contracted, na kama haina contract hawataweza kulipwa na SHA. Sasa unaona changamoto inakuwa mingi kiasi. So tungewaomba wananchi wa Kenya, na haswa nikiwa hapa mbele ya Mungu na kanisani, tushikane pamoja, tushikiliane, ndio tuweze kufanya mambo hii ya afya katika hii nchi. Usijiandikishe peke yako. Ukijiandikisha, mwandikishe mwenzako, mwandikishe baba ama umwandikishe mama kama dependent, ndio sisi wote tuweze kupata nafasi ya kupewa services katika zile mahospitali tuko nazo katika nchi hii ya Kenya. Ningeomba, ukiona kuna kitu inakulemea, tafadhali, kuna wale watu wanaitwa community health promoter, muulize swali pale. Kuna wale watu wanaitwa chiefs, waulize swali pale.
Hafla ya kusherekea utamaduni iliwaleta pamoja wenyeji wa jamii za Borana, Gabra, Burji na Gare katika ukumbi wa Bomas usiku wa kuamkia leo. Sherehe hiyo ikionekana kutilia mkazo umuhimu wa amani na ushirikiano wa jamii zote hapa nchini. Viongozi wa kiserikali pia walihudhuria, akiwemo waziri wa michezo Kipchumba Murkomen. Immaculate Karimi anatuarifu.
Ulikuwa usiku wa kukata na shoka, huku wenyeji wa jamii za eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya wakisherehekea utamaduni wao, mada kuu ikiwa ni kukumbatia urithi wetu. Jamii za Borana, Burji, Gabra na Gare zikija pamoja kusherehekea tofauti za utamaduni ambazo zimeonekana wazi katika mavazi na baadhi ya masuala mengine. Viongozi kutoka maeneo tofauti ya jamii hizo na nyinginezo hawakusalia nyuma, huku wakisisitiza umuhimu wa kushirikiana, kudumisha amani na kupendana pasi na kuangalia tofauti za kikabila katika taifa la Kenya. Aidha, wameshukuru serikali ya Kenya chini ya uongozi wa Rais William Ruto kwa kuwajumuisha katika uongozi serikalini bila kuwabagua, kwani wana uwakilishi serikalini katika sekta mbalimbali.
Mambo ya ukabila tumalize na tuweze kufanya kazi pamoja, na ndio sababu siku ya leo sisi wote watu wa Northern Kenya, watu wa Marsabit, watu wa makabila mbalimbali tumejaza hapa.
Rais wetu ametuheshimu sana na tunamheshimu, tunampenda, tunamshukuru. Ametupatia PSS kadhaa, ametupatia CEOs kadhaa na anaendelea kutuongezea. Hii Waborana wamebaki nyuma kwa muda mwingi, muendelee kushikilia sisi na sisi tutaendelea kushikilia yeye.
Hafla hiyo iliyohudhuriwa na maelfu ya Wakenya, miongoni mwao waziri wa michezo Kipchumba Murkomen ambaye hakutofautiana na wenyeji wa jamii zile za Borana kwa mavazi yake. Murkomen akiwa mgeni wa heshima katika sherehe hiyo, ametoa hakikisho kuwa serikali iko tayari kukabili ukosefu wa haki wa kihistoria kwa kuhakikisha kuwa ugavi wa rasilimali unatekelezwa kwa haki na usawa hapa nchini.
Tutafanya lolote liwezekanalo kuhakikisha tumerekebisha historical injustice. Ndio unaona kwamba Mheshimiwa Rais alikuwa rais ya kwanza kufungua njia ya LAPSSET na mzigo ya kwanza ya kwenda Ethiopia ilifanyika mwaka huu.
Sherehe hiyo ikionekana sana kueneza umuhimu wa umoja kama jamii tofauti, imewapelekea viongozi mbalimbali kutilia mkazo umuhimu wa umoja kama jamii, bali si kutengana na kuleta ubaguzi, kwani taifa la Kenya haliundwi tu na jamii moja, bali na jamii tofauti.
Our cultures must never be used to divide us, either along the regions or the ethnicities that we come from, but we must use our cultures to celebrate each other, appreciate each other, and know that we are richer together, united as one nation.
Sisi kama Wakenya, sio jamii ya Borana peke yake, lazima tupende, we must love sanaa zetu, utamaduni wetu, turathi zetu, manake if we don't do that, hamna atakaye kuja kudumisha utamaduni zetu.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Naam, tumalize na hii mtazamaji. Huku msimu wa likizo ya Krismasi unapoingia, wanafunzi wamehimizwa kujitosa katika masuala ya michezo na ajira ya kidijitali kama njia mojawapo ya kujiendeleza. Shughuli hizi pia zikinuia kuhakikisha kuwa hawajiingizi katika masuala yaliyo na madhara mabaya katika jamii. Semi hizi Zimejitokeza wakati wa uzinduzi wa michezo ya mwezi Disemba ya DRM katika kaunti ya Busia.
In life, we're starting with games, yes, but we would like to explore more opportunities in the digital space, which is really, really growing big. And if you've taken time to actually Google or just do your research, we're looking at 85 million jobs and digital jobs that will be online. People will be able to work remotely. We would like a huge part of that to be coming to Africa.
Idleness inaleta mambo mengine ambayo si mazuri katika jamii, lakini tunataka kushukuru kwamba hii michuano imefanya vijana wameshikika, wanacheza na kukuza talanta zao. Sasa tunashukuru DRM na muendelee hivyo hivyo, na vijana wetu pia muendelee kujituma kuweza kujitahidi.
Na mtazamaji, na katika ligi ya EPL, hebu nikufahamishe, Liverpool imeweza kuicharaza timu ya Southampton mabao 3-2. Timu ya Liverpool imeweza kuicharaza Southampton mabao 3-2. Ushindi huo sasa ukiiweka katika nafasi ya kwanza katika jedwali ya ligi ikiwa kifua mbele na alama 9 dhidi ya klabu ambayo inawafuata mgongoni. Kwa sasa timu ya Ipswich wako kwenye mapumziko katika mechi dhidi ya Manchester United wakiwa sare ya bao 1-1. Na sasa hebu namuona Daniel anasema kutoka Machakos, natazama taarifa za Undugu TV, tuko pamoja. Shukran sana Daniel pamoja na watazamaji wengine ambao walitenga muda wao kutazama taarifa zetu. Mimi naitwa Victor Kayanda, nimekuwa naye Priscilla Mwangi katika lugha ya alama. Nasema alamsiki, tukutane siku nyingine Mola akiridhia. Kwaheri.